Na mtazamaji wa Moshi FM Online, tupo katika wilaya ya Simanjiro mkoa wa Manyara na huku tumefika kwa lengo la kuendelea kutoa hamasa juu ya kuelekea katika tamasha la mwanamke shupavu 2025 ambalo linatarajiwa kufanyika tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka huu 2025. Sasa katika kupita pita kwangu nikakutana na mdau wa nguvu sana wa Moshi FM 90.7 Moshi FM, na hapa napiga naye story mbili tatu tu, anaambie Moshi FM anaisikiliza katika wakati gani, lakini pia ni kipindi gani ambacho anakipenda sana Moshi FM. Karibu sana.
Asante.
Tunatamani kukufahamu kwa jina lako unaitwa nani?
Naitwa Petro.
Sawa. Petro, we ni mdau wa nguvu sana wa kusikiliza Moshi FM. Sasa hebu natamani sana unaambie Moshi FM unasikiliza kipindi gani?
Whispers to Bed. Kuanzia saa 5 kamili mpaka saa 6, saa 7 usiku.
Kwa nini hasa Whispers to Bed?
Kwa sababu ni kipindi ambacho nakipenda, alafu isitoshe kinanivutia na kunifundisha vitu vingi sana kupitia hicho kipindi.
Kwa mtu ambaye labda bado hajafahamu 90.7 Moshi FM na bado hajakijua kipindi cha Whispers to Bed, nini hasa ambacho namwambia?
Kwanza ningeomba kwanza ajifunze kusikiza Moshi FM. Huwaga kinafundisha pia kinaelimisha kwa jinsi ya mahusiano na watu ambao wamepotezwa na wachumba na changamoto za mahusiano. Pia kuna changamoto nyingi ambazo zinazohusiana na mapenzi. Isitoshe kama mimi hapo kuna vitu ambavyo vinanivutia na kinanifundisha sana kupitia hicho kipindi na najifunza sana vitu vingi kupitia hivyo. Yeah.
Whispers to Bed kuna kipengele pia ambacho kinahusika na kutafuta wachumba. Vipi katika hilo ulifanikiwa kumpata?
Nilifanikiwa lakini bado sikuwa na utayari kwa sababu nilikuwa nasikiza maoni ya watu tofauti tofauti na changamoto za watu kwenye mahusiano, kwa bado yani kuna kitu bado kama hakijakaa sawa, ila niko mbioni kwenye kufanikisha swala langu.